Wa idha alima min ayatina shay'a ittakhadhaha huzwa, na akijua chochote katika aya zetu ukifanyia mzaha, huwa anafanya istizai na kuzicheza shere aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani idha arafa shay'an walau qalilan min ayati alquran istahza'a biha wa sakhira minha, anazifanyia istihza anapojua kitu kidogo, anapojua kitu chochote japo kidogo katika aya za Qur'an, huwa anazifanyia mzaha, akafanya istihzai, akazicheza shere. Ulaika lahum adhabun muhin, watapata wao adhabu yenye kudhalilisha. Kwa hiyo katika hili pia wataingia watu ambao hawachagui cha kufanyia mzaha na wakaona kwamba ni katika usanii pia na ni kipaji kutumia aya za Qur'ani katika mambo yao ya kuchekesha. Taja aya watu wacheke vile anavyotaka yeye, akaigiza Qur'ani na mafunzo ya dini kwa ajili ya kuwachekesha watu na kupata kipato, kwa sababu ni sehemu ya kipaji chake. Wanazifanyia istizai aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi makemeo ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakemea watu hao, anasema idha alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa, na akijua chochote katika aya zetu ukifanyia mzaha, ulaika lahum adhabun muhin, hao watapata adhabu yenye kudhalilisha.